Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, na wakati wa mada ya kwanza inahusu maisha yako na mimi na yule na huyo hapo kushoto kwako umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, kuna haja ya watetezi, viongozi na waandishi wa habari kujifunza kujilinda?
Kuna haja ya viongozi, watetezi na waandishi wa habari kujifunza kujilinda au kujifunza self defense, kujifunza mbinu za kukabiliana na shambulio la aina yoyote, kujifunza jinsi ya kukwepa madhara fulani kimwili, kujifunza jinsi ya yani ile defense yote, kwa sababu hii mada tumeleta baada ya vitu vingi ambavyo kama brother alivyogusia hapa au tulivyoona kwenye gazeti kwamba wamiliki na wahariri tofauti wa masuala, wadau tofauti wa masuala ya media walienda na kukaa kutaka kumuona Nchimbi na kumkalia uso kwa uso na kuongea naye. Wananchi mnaonaje? Imefika wakati Bibi Kiroboto kutokana na kazi yake labda amefanikiwa akaingia kwenye siasa, kabla kuingia kwenye ubunge aanze kujifunza.
Au kutokana na hii kazi yangu tulilokuwa nayo, kwa sababu ni mwandishi wa habari.
Hii unahitaji hii bwana we, haina tatizo hii.
Ni mmoja wa mwandishi wa habari. Sasa hilo nalo neno.
Sasa hivi kuna haja hasa ya kila mtu kujifunza hilo, kiongozi, mwandishi wa habari, wakati mwingine hata raia unalazimika kujenga mazingira ya tumefika mahali kwamba hata hatuaminiani si wenyewe kwa wenyewe.
Watu ambao wako responsible kutuprotect sisi hawawezi wakamprotect kila mtu.
Hawezi kumlinda kila mtu.
Yeah, na ukiwa mwenyewe kila mtu akiweza kujiprotect mwenyewe itasaidia hata kama serikali, yani itakuwa ile kuprotect watu itakuwa so easy ukicompare kwamba mtu hawezi kujiprotect mwenyewe. Wewe fine, huwezi kujiprotect, unatembea saa 6 za usiku, bahati mbaya kibaka kaja, unashinda hata kujiprotect mwenyewe useme kwamba
Okay, hiyo sawa, lakini je, kwa makundi haya aliyoyataja, viongozi, waandishi wa habari, kuna haja?
at least na kuna haja.
Sababu mazingira yaliyopo, utakuta waandishi wa habari, viongozi wetu wanavamiwa, unakuta anavamiwa kiurahisi, anakamatwa hata na watu wawili watatu, wanamfanyia unyama kama wanavyofanyia waandishi wa habari. Kwa hiyo laiti kama angekuwa anaweza kujilinda, asingeweza kujeruhiwa kama kiasi alichojeruhiwa. Angejitahidi kadri ya uwezo wake, na wale wangeona hapa hatuwezi, wangeweza kukimbia, lakini wamemkuta mtu ambaye kufuatana hao wafanyakazi wa serikalini ni mtu kula kula mafuta nini, yuko laini, ukishapigwa roba kiulaini tu.
Mlaini.
Kwa hiyo wanafanya jinsi wanavyoweza.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, route inaendelea, tunakutana na Watanzania tofauti, na uzuri wa kipindi hichi ndio huo bibi. Yaani unapaki sehemu watu wanaingia wanaongea, mnakutana na watu.
Hakichagui wala hakibagui.
Na mama akapanda hapa akakuta kipindi kinaendelea, basi na yeye yupo anaungana.
Hey, ni Mtanzania halisi.
Mama, tunachoongelea tunaangalia swala ambalo limekuwa likiendelea kwenye jamii, watu wametoa hisia zao. Je, kuna haja ya watetezi, makundi kama watu wa human rights na nini, viongozi kama vyama siasa, vyama tawala na waandishi wa habari kujifunza mbinu za kujilinda?
Viongozi.
Kwa sababu imetokana kuna matukio mengi yamekuwa yakitokea hivi na vile, kwa watu wanatoa hisia zao. Karibu sana brother, unasemaje wewe?
Ipo kwa sababu bila kujilinda mtu sehemu zote serikali haitokuona. Kuna sehemu zingine utatembea wewe peke yako.
Hey,
Unaweza kukukuluka wewe, Mungu anakusaidia, unaweza kutoka, pengine kule mbele anakuja binadamu mwenzio kama wewe, anakuania sasa.
Yes.
Yule adui anakimbia, wewe umeponyeka.
Asante. Kwa hiyo ni muhimu kujiweka fiti, si ndio? Right.
Labda kwa sababu kwa umri wako bibi utusaidie kidogo. Enzi zile zenu, enzi zile na hizi za sasa hivi, mambo haya yalikuwepo hayo?
Kwa kweli alikuwepo, lakini sio zaidi. Kwa sasa mambo yamezidi.
Ile kutekwa mwandishi wa habari kuvamia. Tuna kipengele kinaitwa Zama Ndani, ambacho lengo la kipengele hichi ni kuzama ndani ya mada tunayojadili na kujaribu kuingia ndani zaidi na kujaribu kuongea na mtaalamu husika wa hiyo mada. Kwa hiyo hebu tuongee na dada mmoja ambaye anafanya kazi Legal and Human Rights Center. Hawa ni watu wa haki za binadamu, ndio walisema watetezi, waandishi wa habari na viongozi.
Watetezi, waandishi wa habari na viongozi.
Kwa hiyo huyu ni mtetezi, ni one of those people ambao ni lengo lao ni kuhamasisha jamii na kulinda haki za binadamu. Hebu tumsikie kuhusu hili swala. Sababu tunaongea kuna haja kujilinda, lakini watu wa haki za binadamu wanasemaje?
Kwa sasa tumeona kwamba kuna tabia ambayo inaanza kujengeka ambayo una ukatili ambao unafanywa na watu au kundi la watu fulani dhidi ya watetezi wa haki za binadamu na watetezi wa haki za habari na wanahabari, ambao ni kitu ambacho sasa hivi kinaanza kujengeka na ambacho sasa hivi kinajenga hisia tofauti tofauti miongoni mwa watu. Ninasema hivyo kwa sababu mpaka sasa hamna taarifa ambazo ziko kwa umma au kwa watu wengine zinazojionyesha kwamba kweli kuna baadhi ya watu ambao wamefanya haya matukio wamefikishwa mahakamani, wamekamatwa, na sasa hivi tunaona kwamba hatua zimechukuliwa dhidi yao. Tumeona hapo awali kuna yule ndugu yetu Dr. Mlimboka alifanyiwa vitendo vya kiukatili, lakini mpaka sasa hatuoni kama kuna juhudi za maksudi zilizochukuliwa dhidi ya mtu huyo, ya watu hao ambao walifanya hayo mambo. Na sasa hivi tunaona sasa kuna mtu mwingine ambao pia amefanyiwa aina hiyo ya ukatili. Jamii yenyewe ina wajibu na wajibu yao ni kutoa taarifa, wajibu wao pia ni kuzuia matendo hayo yasitokee. Lakini pia wajibu kubwa unashuka kwenye vyombo vya usalama na ulinzi. Lakini ili mwananchi awe na wajibu huo na kuweza kuutekeleza, lazima awe na imani na chombo hicho, kwamba atakapotoa taarifa hizo kwamba zitafanyiwa kazi na kweli atapata ulinzi kama yeye mtoa taarifa, lakini pia atapata ulinzi kwamba watu aliowatolea taarifa watakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya mahakama. Kwanza kikubwa ni uwajibikaji. Uwajibikaji wa wananchi kutoa taarifa, lakini uwajibikaji pia wa vyombo vya usimamizi vya ulinzi na usalama ikiwemo polisi kufanya kazi iliyokusudiwa ambayo wanaapa ni usalama wa raia na mali zake. Kwa hiyo sasa na vyombo hivi sasa vichukue hatua na vihakikishe kwamba vinatekeleza hivyo. Tunaona hiyo inaweza ikasaidia wimbi hili.
Tumerudi, tumetoka kumwona Dada Imelda akitoa mtazamo wake na anafanya kazi Legal and Human Rights Center, akiongea kwa undani na kwa hisia na kwa uchungu juu ya hili swala, na tatizo ni kubwa. Hasa kama tulivyosema, kuna haja haya mambo tunayaona kama alivyoelezea kwenye zama ndani, kwenye suluhisho. Sasa tuna haja kujifunza njia mbadala au kuna njia zingine za kuweza kurekebisha dado
Mimi naona tu kwamba serikali ijiimarishe zaidi katika vyombo vyake vya usalama na pia irudishe imani kwa wananchi, kwa jamii. Na tukifikia hapo nafikiri tutakuwa tu tunaendelea vizuri, lakini kwa sababu tu ya matukio mbalimbali kutokea na serikali kuwa kimya zaidi, imekuwa ikitia jamii hofu na mashaka, lakini sidhani kama kutakuwa na suluhisho kwamba kila mtu ajilinde mwenyewe.
Na swala zima la kujilinda, si lazima uwe na silaha, kisu au bunduki. Kwanza unatakiwa uwe na uwezo wa kutambua jirani yako ni nani, anafanya nini na yuko pale kwa madhumuni gani.
Ukishaweza tu kama alivyosema bwana kwamba kama unaweza tu kutambua tu kwamba huyu ni nani na nini kwa au kwa nini gari inanifuata muda mrefu, kwa nini nimekata hapa na nyama, hilo peke yake ni silaha.
au ile gari inanifuata muda mrefu.
Na serikali yetu kama dada alivyoongea, inatakiwa iwe serious kunapotokea jambo basi lifuatiliwe na litangazwe kwa wananchi, bwana mtu fulani aliyefanya uhalifu amekamatwa na yuko mahakamani na kesi yake inaendelea. Lakini matukio mengi yanatokea, tunapata taarifa tu za mtu aliyejeruhiwa, yule aliyefanya ile tukio unaambia mara kakamatwa, mara sijui mwendawazimu, mara. Kwa hiyo haitoi taarifa zinazothibitisha kwa wananchi kwamba hili tatizo limetokea na mhalifu kakamatwa.
Watanzania wametoa hisia zao na ndio dhumuni ya kipindi hichi, kukutana nao wa kawaida ambao walikuwa hawajui watapanda leo chombo hichi au studio hii na kutoa hisia, lakini wameongea na wamesema kwamba pamoja na kujua self defense na kuwa aware na kuwa na awareness training ya kujua kwamba mazingira yako yakoje na self defense na combat na nini, tumefikia hapo. Kwa hiyo ni muhimu kujua, lakini pia serikali na vyombo vya usalama vifanye kazi zao, vitoe ripoti ili kusiwe na hitaji la watu hata si kuongelea hili swala sasa hivi kuanza kudiscuss kwamba je, inabidi tujifunze bibi karate sijui nini, you know?
Sina shuka bongo.
Yeah.
Kazi kwako wewe unaisikia kipindi hiki saa hizi. Kama ulivyosikia mtangazaji mwenzangu ametoa taarifa hapo za watu waliokuwepo ndani ya minibus. Kazi kwako.
Tumemaliza mada ya kwanza, pumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza.